Hapo akaniambia bwana, mimi mwenyewe kama wewe nimemrudia Chanuo.
Sharudia.
Ai, sasa mimi sikujua kama hapo wote muda huo ananipigia simu au kaniweka, sijui aliniweka loud. Unaona? Mimi nikaanza kuongea maneno yetu yale ya hovyo. Bwana wewe umerogwa si nini na nini. Nikaambia
Unamuua Chanuo.
mimi kwa maneno aliyoongea yule mwanamke, wewe una roho ngumu sana kwa sababu yule kakumaliza kabisa, yule kakuona mpaka watu wanakuona hauna maana. Kakutoa akili, yani watu wengi wanakuona wewe, sijui wanakuona baba design gani. Sema wewe una moyo au kakuroga nini. Kwa hiyo mimi nikawa naongea zile shiti shiti zile.
Unajiua kumbe Chanuo anakusikia.
Si unajua, kumbe ananisikiza, mara nasikia shemeji, na unanifanyia wewe yale ndio unanimaliza hivyo. Asha, nikaona nikamwambia wewe Madebe naye kumbe akili una. Wewe tunaongea mimi na wewe, kumbe mwenzangu umeniweka loud hapo.
Rudia.
Sikuwa na namba ya Chanuo, sikuwa na, yani mimi nawasiliana na Madebe, siwezi kuwasiliana na Chanuo.
Yeye ndo anawasiliana na mke wake.
Sio wanawasiliana, wamekuja wote na wameondoka wote. Location na wanaishi wote.
Yes, bwana, karibu kwenye time ya mastori mbele ya kamera ya Carrymastory, sehemu pekee ambayo tumekuwa tukikutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania na zile trending stories zote za mjini bwana. This week kuna trending story ambayo ipo ambayo inamhusu Madebe Lidai pamoja na mke wake Chanuo. Wawili hao ambao walitofautiana wakawa na ugomvi kwa kipindi kirefu, stories zikawa ni nyingi sana. This time tunawaona kwa mara nyingine wakionekana kwenye clip za video wakiwa pamoja. Kuna kipi ambacho kipo, wamerudiana? Sisi tumefanya interview na Chanuo akatuambia hawajarudiana, lakini huyu bwana ambaye mnamuona mbele ya kamera, Hasara Faida, ndo mtu ambaye amewakutanisha na ilikuwa ni shughuli ya kikazi tu ya sanaa. Kuna ukweli upi? Yupi ni mkweli, Chanuo ama Hasara Faida? Tuenzetu tukaweze kusikia kile ambacho tukizungumza kwenye kamera ya Carrymastory. Hasara Faida, ndugu yangu, uko poa?
Niambie kaka.
Maana mambo ni mengi siku hizi wanakuita msuluhishaji.
Fresh kabisa, niambie. Hamna, kawaida tu. Niambie.
Chanuo bwana ameniambia ile ni kazi ya wimbo wako ambao imewakutanisha wao na Madebe. Wewe pia ni mtu wa karibu na ni ndugu, tunasema ni familia kabisa Madebe Lidai. Unafahamu kile ambacho kimewatokea wawili hao. Ukweli ni upi? Madebe Lidai na Chanuo kurudiana na ugomvi wao kuisha, au pia kilichowakutanisha ni kazi kama ambavyo Chanuo yeye ametueleza kwenye kamera yetu ya Carrymastory?
Kwanza kilinichanganya kidogo kwa sababu mimi nadhani shemeji yangu Chanuo kama kakosea hivi, kwa sababu hamna kitu kizuri kwanza kwenye maisha haya ya mtu kishafikia umri fulani kama ndoa. Unaona? Lakini yeye kila alichoongea, yani kakaongea ushujaa fulani ambao sijui kama eti single mama sijui nini, yani kuna vitu vingine sio vya kujisifia yani, kwa sababu vinatokea yani kibahati mbaya, mtu ukitokea bahati mbaya inakuwa haina jinsi. Lakini mimi mpaka nafanya ule wimbo kwa sababu sio wimbo ambao ulikuwa official mimi kuufanya. Unaona, ile idea nilikuwa nayo tu, Madebe mwenyewe akanipigia simu, vipi shwari? Kwa sababu toka naachia ile Pumba, Madebe pia aliipenda ile ngoma. Akaniambia da, kutokana na situation yangu hii Pumba hii bwana, ngoja kwanza nifanye mimi challenge. Akaanza yeye kuifanya challenge. Alipofanya challenge mimi nikaiachia baada ya kuona kwamba ngoma inapata nafasi kubwa. Na hii wao wenye kifupi, hii ngoma nimeandika kwa sababu yao.
Tupendane.
Tunapendana.
Tunapendana.
Naona nimeandika kwa sababu yao, kwa sababu mimi haikuwa target yangu kuachia huu wimbo, lakini wao kwa sababu waliutaka kutokana na ile situation iliyotokea mwanzo. Unaona, na mapenzi baadaye, tuseme baada ya kurudiana mapenzi, wakataka hii ngoma ifanyaje, iende.
Kwa hiyo kodi ambayo wewe unanipa sasa hapo ni kwamba hao watu wamesharudiana.
Mimi sio kwamba naongea kwa kuigiza au sio, mimi siigizi, mimi naongea kitu ukweli, na sijajua kwa nini Chanuo aliogopa kufunguka, kwa sababu mimi sikuwa na, yani sina mawasiliano makubwa na Chanuo, na mimi na Madebe ni washikaji ambao yani washikaji mpaka ile ile kupitiliza, kwa sababu mimi kwanza kwenye kurudia mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kurudia, sikufichi.
Ni familia.
Mimi nimerudia mwaka jana mwezi wa 12, niliacha mke kipindi tumekaa kama miaka 5 nje, yani baada ya kuachana, kwa sababu mimi nilimuoa baadaye nikamwacha, tumekaa miaka 5. Mwaka jana nikatia akili nikazunguka nikarudia. Na Madebe ndo mtu wa kwanza, mimi nilifanya kimya kimya kwa sababu nikawa naona noma.
Kwa sababu ujue ukiambiwa mke ulimwacha labda imekaa muda fulani afu uje kumrudia watu wanaona huyu imekuwaje imekuwaje. Madebe bwana alikuja nyumbani bila kunipigia simu. Mimi napigiwa simu na mke wangu kwamba Madebe yuko hapa. Akaja kumuona yule akaniambia vipi, nikamwambia bwana mimi nimerudia mke.
Sharudia.
Aliongea maneno mabovu vibaya mno. Unaona?
Stories zikawa
Ehe, sasa kuna siku yeye kanipigia mimi simu. Ah, vipi? Ambia bwana mimi mwenyewe nimerudia. Unaona? Kwanza nilipiga mimi nikamwambia bwana mimi nimerudia lakini mke wenyewe tumeshindwana na shangaa tumekaa miaka 5, yani kakaa miaka 5 nikajua labda kajifunza, labda anaweza akawa na akili mpya, lakini nilivyorudiana tena miezi 3 tu tushagombana na mpaka sasa hivi niwaacha.
maneno na
Yeye akaniambia, akacheka sana hapo, akaniambia bwana mimi mwenyewe kama wewe nimemrudia Chanuo.
sharudia.
Ai, sasa mimi sikujua kama hapo wote muda huo ananipigia simu au kaniweka, sijui aliniweka loud. Unaona? Mimi nikaanza kuongea maneno yetu yale ya hovyo. Bwana wewe umerogwa si nini na nini. Nikaambia mimi nikaambia mimi kwa maneno aliyoongea yule mwanamke, wewe una roho ngumu sana kwa sababu yule kakumaliza kabisa, yule kakuona mpaka watu wanakuona hauna maana, kakutoa akili, yani watu wengi wanakuona wewe, sijui wanakuona baba design gani.
Muua Chanuo.
Sema wewe una moyo au kakuroga nini. Kwa hiyo mimi nikawa naongea zile shiti shiti zile.
Unajiua Chanuo anakusikia.
Si unajua kumbe ananisikiza, mara nasikia shemeji ndio unanifanyia mimi yale ndio unanimaliza hivyo. Asha, kaona nikamwambia wewe Madebe naye kumbe akili una. Wewe tunaongea mimi na wewe, kumbe mwenzangu umeniweka loud hapo ananisikia. Unaona? Lakini ile swala mimi pia nikafurahia kwa sababu mtu anapokuwa kamwacha mkewe na kama muda fulani akatia akili akajiongeza karudiana ni jambo kubwa.
Kwa ni jambo la
Na ndio maana nikafanya ile ngoma. Nilivyofanya ile ngoma, idea walinipa wao. Naona kunipa idea bwana, hapa sijui kutakuwa na happy birthday, sijui kutakuwa na kisherehe cha sisi kurudiana, sijui nini, tufanye fanya kitu. Mimi kweli nikafanya ile ngoma, kufanya ile ngoma na mimi mwenyewe nilifanya kama mzaa mzaa, lakini alivyo mix bani nikaona mbona ngoma kubwa ina kitu. Nikamwambia Madebe, mimi kweli kuna ngoma nitaka niachie inaitwa Babu, lakini ngoja nisikilizie kwanza hii ngoma, mbona kama ina kitu, wewe unaionaje? Tukakaa kweli tukaisikiliza, akaisikiliza mpaka yule Chanuo mwenyewe akaisikiliza, tukaona hii ina kitu. Tufanyeje? Tushuti. Kushuti siku ya kwanza tukapanga siku ya kushuti, unaambiwa wao nimewakuta location Madebe na Chanuo shafika toka muda. Kwa sababu kulikuwa na mvua mimi nikachelewa. Na niliwaambia kwamba mkifika nyinyi anzeni kushuti, lakini ikawa na mvua, mimi nimefika pale kama saa 8. Lakini nafika mimi maji yanaendelea tu, yanaendelea mpaka saa 10. Nikamwambia hapa mvua hii haikati, kama haikati tuvunje leo tufanye siku nyingine. Naona kweli ile siku tukaiua, tukapanga siku nyingine. Nao wapo pamoja yani. Yani sio kusema labda kwa kuigiza. Naona kwa sababu mimi sikuwa na namba ya Chanuo, sikuwa na, yani mimi nawasiliana na Madebe, siwezi kuwasiliana na Chanuo.
walisharudia. Yeye ndo anawasiliana na mke wake
Sio wanawasiliana, wamekuja wote na wameondoka wote. Location na wanaishi wote. Naona? Kwa hiyo
na sherehe imeandaliwa.
sherehe hiyo bwana kiukweli bado ile sherehe sijajua itakuwa lini, lakini bado. Naona? Kwa hiyo siku ya pili tukapanga pia, wao wakawa wametoka nyumbani. Baadaye yule jamaa ikaja tena hali ya mvua, nikamwambia mimi huku leo sitoki, kwa sababu ile siku ya kwanza pia nilipigiwa na mvua na kazi sijafanya. Leo mimi sitoki kwanza, ikiwa fresh mkianza kushuti mimi nakuja. Naona kwa sababu lile jambo kama alilibeba Madebe na Chanuo, sikulibeba mimi yani. Na ndio maana unaona hata kwenye ile nyimbo kwamba mimi nimeshuti sehemu moja tu, pose hilo hilo, unaona? Lakini Madebe na Chanuo ndo wame play part nyingi sana. Madebe kashuti sini nyingi, Chanuo sini nyingi. Mimi sehemu hii moja tu, kwa sababu sehemu yangu mimi ya kushuti ilikuwa moja tu. Mimi naimba, vitendo wanafanya wao, kwa sababu nyimbo ipo kwenye akili ya kwao wao, maana yake ipo kwenye moyo wao. Unaona? Kwa hiyo tukashuti siku ya tatu ndo tumeshuti ile video, lakini siku mbili zote ilienda hola. Siku ya tatu wenyewe pia tunaanza kushuti tu kamera ikazingua.
Hatari.
Ambiwa hii nyimbo yani imetupeleka mputa mputa hatari. Unaona? Lakini Mungu akajalia, kuna waya tu ulikuwa unasumbua, ukafuatwa waya tukaweka.
Fresh, tukashuti tukamaliza.
Unahisi ni kwa nini sasa Chanuo na Madebe wao hawataki kuliweka kwenye mtandao la kwamba wamesharudiana? Ni kuna kitu wanakihofia?
Hamna, sio kwamba Chanuo na Madebe. Kwa sababu kuna viklipu mimi wewe nilikuwa na rekodi wakati tuko location. Wakati ule Chanuo nilivyotoka mimi pale, kwa sababu wao waliwahi kufika. Nilichukuaga nyama kule, nikachukua kuku na mafrigisi frigisi mengi nikachukua pale. Kwa kama kuna kipande kimeruka, yani kimepostiwa mtandaoni, Chanuo anakula ile frigisi mpaka anadondosha, na anambia aya, anijua tu kwamba utadondosha. Madebe akawa anasema sijui mke wangu lolote inaweza ikatokea, lakini Chanuo anaonekana kwamba nini? Muoga wa kile kitu, kwa sababu unajua ukiongea, ndio maana unaambiwa uongee kitu afu uweke akiba, afu usitake kuongea kitu ukiwa na hasira. Naona, tuliza moyo wako, ongea, kwa sababu ujue wewe ni kioo cha jamii. Kwa hiyo unachokiongea kwamba kinapokelewa na watu wengi. Kwa hiyo haina haja kuongea kitu ukiwa na hasira, kwa sababu ukiongea na hasira unaweza ukaongea vitu vingine, ukikaa ukisikiliza ukaona ah, hivi vitu kweli nimeviongea mimi. Unaona? Kwa hiyo Chanuo aliongea maneno mengi sana, yani alimmaliza, yani hata wewe ukisema umerudiana, yani hata mtu mwingine anasema ah, kweli wanawake
Kwa asilimia kubwa Chanuo ndo anaona ile aibu.
Kwa hiyo Chanuo anaona aibu kile kitu kusema labda tumerudiana, labda hivi labda hivi, kwamba watu watanichukuliaje. Na kitu chengine alichonikera zaidi, alifanya interview na kutangaza kwamba hajarudiana, na kwenye interview yake alisemaje kwamba yeye alikuta kwamba sijui vipande vimepostiwa tu, yeye ajui, alijua sijui tunashuti wimbo sijui hivi. Kile kipande kilichopostiwa hata mimi nilichokiposti mimi TikTok, maana yake Chanuo na Madebe wanaimba. Sasa wewe aseme yeye alijua kwenye wimbo tu, kwenye wimbo yeye msanii mpaka aimbe. Yes, kacheza sini zake za kuigiza hivi na hivi na hivi. Sasa yeye anaimba afu anasema mimi nilijua wimbo tu, ina maana yeye msanii mpaka aimbe. Unaona? Alafu kitu chengine akasema kwamba yeye kilivyopostiwa kile yeye sijui akuwepo da, amepata taarifa, baada ya kupata taarifa kwamba akaona asubuhi kwamba comment za watu kwamba kila mtu hey, umetuangusha umetuangusha umetuangusha. Sasa nikaona huyu kidogo huwa atumie akili, kwa sababu ina maana yeye anashindwa kusema ukweli kwa sababu maneno ya watu au sio, au ya mashabiki. Unaona? Kwa sababu angekuta comment bwana hongera bwana kwa kurudia kwenye ndoa yako, sidhani kama angeficha. Unaona? Lakini kwamba pointi yake anayosema kwamba akakuta comment bwana umetuangusha, huyu anasema hili, huyu anasema hili, unaona? Lakini hajui kwamba vile vitu mpaka watu wanasema vile, maana yake kavitengeneza yeye mwenyewe kwa yale maneno aliyomaliza. Kwa sababu wewe ukimaliza maneno ya mwisho alafu baadaye tena ukija kurudi pale pale, ndio maana kuna mtu mwingine ataona ulichofanya sawa, lakini mwingine ataona ah, sasa wewe uliongea maneno yote kwa kutaka nini kama wewe ulikuwa unashindwa, sijui huyu hivi, sijui ananitesa, sijui hii. Yaani kwa sababu unaongea maneno mengine ambayo hata mtu akikusikiliza wewe uteswa, unakaa sijui miaka mitatu minne mitano, alafu wewe umeteswa tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.